Yes yo, ebana, wanasemaga ya kwamba when the good thing happen, making the bad thing happen, au sio? Nitoga African Ruben, lakini pia unaweza kaniita Kenny the Conscious. Ebana, leo katika You Must Know tuko na story ambayo inayomuhusu Diamond Platnumz, lakini pia mwadashosti wa kuitwa Rehema Chalamila maarufu kama Ray C. Unajua inakuwaje hapa hivi? Ni kwamba Rehema Chalamila kamuibukia Diamond Platnumz na kuweza kama kumchamba hivi, kumpa makavu live. Lakini before sijakupa story kamili, nikumbushe kwamba kwa wewe ambaye bado haujawa mwanafamilia karibu sana wa Limo Media, uweze kusubscribe. Hapo chini ya video kwako yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja, yatakupa kengele. Ile kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni wa kwanza kuweza kujinjia yale mengi na mazuri ambayo pia yanayozidi kuhappen hapa ndani. Ebana, mimi najua wazi kabisa ya kwamba watu wengi wanatamani kuweza kujua ni kivipi Ray C kamchamba Diamond Platnumz na pia ni kwa sababu gani. Mimi nichukue time hapa hivi kuweza kukupa habari kamili. Kama unakumbuka vizuri, siku chache hapo nyuma iliweza kufanyika show kubwa kabisa, show ya Fiesta ambayo design kama ilifanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na design kama watu walikuwa ni wengi na vile vile kama vibe ilikuwa ni kama yote show fulani hivi ambayo ilikuwa ni levels. Lakini siku moja tu mara baada ya show ya Fiesta, Diamond Platnumz aliweza kuibuka katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kupost show yake ya Wasafi Festival, lakini pale chini aliweza kutupia caption. Ile caption ambayo watu wengi waliichukulia kama ilikuwa ni diss kwa ile show ya Fiesta. Wacha nikudropishie kile ambacho Diamond Platnumz alichokiandika katika clip ile ambayo aliweza kuipost, na mwisho wa siku utaelewa ni kitu gani ambacho nakuwa namaanisha sasa hivi. Diamond Platnumz aliweza kuandika caption ambayo inasomeka hivi: majukwaa yakijaa yanataga mizuka ya show jamani, hasa kamera ikizungushwa kama anavyofanya Lukamba Official hapo. Sasa wewe Ricardo Momo, ya nini kung'ang'ania kujaza ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unapiga video na picha za upande upande. Da, mimi sina cha kukusaidia tena, maana kama ni booster nilikupa na bei ukashusha. Wananchi wamegoma mwenzangu, ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kukipost katika ukurasa wake wa Instagram, na watu kama wakaweza kusema ya kwamba hiyo ilikuwa ni dongo kwa ile show ya Fiesta 2019. Lakini design kama hapo, na baadhi ya watu wengine pia wakasema kwamba wakaweza kutoa big up kwa kile ambacho Diamond amekipost na kusema kwamba show yake ya Wasafi Festival kama ilijaza hivi, na kila mmoja akaweza kuongea jinsi ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuichukulia hiyo. Lakini sasa kwa upande wa pili kuna kitu ambacho kimekuja kama kuzua gumzo lingine jipya zaidi mtandaoni na kuweza kubadilisha kabisa hali ya hewa, ni kile ambacho kimeweza kupostiwa na mwanadashost wa kuitwa Rehema Chalamila maarufu kama Ray C. Baada ya mtu mzima wa kuitwa Diamond Platnumz kuweza kuposti kile alichokiposti na pale chini kuweza kuandika ile caption ambayo watu wengi walichukulia kama ilikuwa ni dongo kwa show ya Fiesta 2019, mwanadashosti Ray C naye vile vile aliweza kujitokeza katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti picha ya Diamond Platnumz, lakini pale chini akaweza kuandika vichambo kama jinsi ambavyo nakwenda kukusomea. Hii ni kwako Diamond Platnumz, tusitengeneze chuki, neno kubwa sana dogo. Sasa hebu ishi kwa hili neno ulilotamka, hata Mungu atafurahi na atazidi kukufungulia baraka mbele yako. Acha maneno mengi, we piga kazi tu, uwanja ni wako mzee baba. Nakubali sana, sema kuna muda unakera sana dogo. Mi ndo dada yako, alafu ndo nishakwambia ukimaindi kimpango wako, ila nakukubali na unajua sana, sema una maneno fulani, yani unaudhi sana. Siku nilikutana na wewe tuliongea, nilikukubali sana, maana ulinionyesha upendo wa dhati kutoka moyoni, na kila mtu anayenijua anajua na kukubali, ila kuna watu fulani wanaokuzunguka wanakuharibu sana, yani vijembe hata havipendezi mdogo wangu, na hao watu hawakutakii mema, wanakupamba tu ili mradi uharibu tu, hawana nia njema na wewe. Unapendwa sana, sema mdomo dogo mdomo. Hebu tulia tu, tupe minyimbo bana, achana na hizo ase.
Usitugawe mashabiki zako please, akaweza ku hashtag usitugawe hivyo, akaweza ku hashtag tena hata upendezewi na vijembe. Ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alichoweza kuambiwa na mwanadada shost wa kuitwa Rema Chalamila maarufu kama Ray C, na ndo michambo ambayo design kama aloweza kumpa. Bwana, kufuatia hilo ambalo umeweza kulisikiza hapo ni kwamba mashabiki walitokeza kama wote. Wengi wao walikuwa wanampongeza Ray C kwa kuweza kumchana Diamond, kumpa makavu na vile vile pia kuweza kama kumtengeneza hivi kupitia mdomo. Lakini kuna wengine ambao walikuja kumdisi Ray C na kumwambia kwamba aache wivu, ni kwamba yeye kashafulia kimziki, kwa hiyo Diamond hawezi kumsikiliza wala kuweza kujibu kile ambacho mwanadada shosta kuitwa Ray C anachoweza pia kukisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, siku moja mbeleni tulikuja kurejea katika ukurasa wa Instagram wa Ray C, tukakuta kile ambacho alichokuwa amekiposti kumhusu Diamond Platnumz hakipo tena, ikiaminika kwamba amekifuta. So kwa upande wako wewe unahisi ya kwamba alichokifanya Ray C inaweza ikawa ni kama fundisho fulani hivi kwa Diamond, au Ray C ndo amekosea kwa kile alichokipost? Hebu niachie comment yako hapo chini, alafu pia uweze kuniambia lolote. Naitwa African Ruben, lakini pia unaweza kaniita Kenny the Conscious, the king of social media as well as social network. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe, lakini kubwa zaidi ni wewe kuweza kusubscribe. Hapo chini ya video ya kwako yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, unayabonyeza mara moja yatakupa alama ya kengele. Hiyo kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umeshawasha notification, yani utakuwa ni wa kwanza kuzipata zote habari pale tu zinapotufikia katika simu au kompyuta ya kwako. Mimi kama nisiona mengi sana bana, sema tu kwamba mara nyingi sana kwako. I'm signing out here. Bye.